Mtazamaji wa DTV, kama nilimwahidi ndugu yangu jana, nilimwambia nitampeleka hospitalini, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu katuamsha salama asubuhi na mapema kabisa kabla sijafika huko location kwa ajili ya kuangalia mafundi wanaendelea na ujenzi. Nikaamua sasa kaka yangu huyu nimpeleke hospitalini, lakini tulienda hospitalini pale Mbagala, namshukuru Mungu tumepokelewa vizuri. Tukaenda kwa daktari wa macho na daktari wa macho akampima, akamuuliza tatizo lako lilianza muda gani? Akaniambia tatizo lake yeye lilianza tangia utotoni, tangia alivyozaliwa tatizo la macho lilianza kumsumbua ndugu yangu hapa. Lakini madaktari walivyompima wakasema bwana, macho yake huyu yanacheza cheza, yani macho yake yanacheza cheza, kwa hiyo tatizo lake inaonyesha ni kubwa. Kikubwa hasa wakatuandikia barua ya transfer twende pale nani CCBRT. Twende CCBRT kwa ajili tu ya kumwangalia macho yake. Na pale tumeambiwa tukienda kidogo tu tuna hela, kwa sababu kule ni hospitali kubwa na kama tunatakiwa tunaenda saa 12 kamili na nusu tushafika pale kwa sababu ya masuala ya foleni foleni. Na niko na kaka hapa kidogo leo atanipa historia ya maisha yake. Yeye anaishi wapi, anakaa wapi, kazi yake nini haswa, shuleni kule nani anamhudumia, masuala yake ya shule, kila kitu. Kaka vipi?
Safi, mzima.
Mzima lakini. Unakumbuka madaktari walichokuambia?
Nakumbuka.
Walikwambiaje?
Waliambia kutokana na mimi tatizo langu ni kubwa, kwa hiyo haiwezekani pale twende hospitali ambayo ni kubwa.
Ni kubwa. Kwani tatizo lilianza muda gani?
Tatizo lilianza, aliniambiaga mama tangia yani nimezaliwa tu, akanikuta na hili tatizo.
Kipindi unavyoanza kujielewa wewe, haswa nini kilichokuwa kinakuuma kwenye macho yako?
Hamna kilichouma, ila zaidi nikikaa tu kwenye jua hivi ndo ninauma.
Inauma. Sasa hivi unasoma la ngapi uniambia? Umemaliza?
Nimemaliza la saba mwaka huu.
Unasubiri majibu mwaka huu. Unaishi wapi wewe?
Mnaishi kwa bibi ambao kunaitwa Mlamleni.
Mlamleni. Ndio wapi huko?
Yeah. Hapa Kongowe mwisho, afu kuna njia hivi imeingia hivi. Kuna sehemu.
Ndio unaenda huko unaishi kwa bibi yako. Na kule mazingira mnaishi na bibi yako ni mazingira aina gani?
Maisha ya kawaida tu.
Kwa ina maana tangia tatizo hili la macho limekupata hujawahi kwenda hospitali hata siku moja?
Sijaenda.
Hujawahi kwenda.
Na mimi nilizaliwa huko kijijini.
Kwa maana ukaletwa tu huko mjini kwa ajili ya kusoma.
Nikaletwa tu. Nilikuja huku kutokana na kule tu tulitoka, mama kule aliolewa. Kwa hiyo ikaenda ikaenda kule shida ikazidi, ndo akaamua waje kutuchukua ndugu zetu. Ndo tukaja kukaa hapo kwa bibi.
Kwa bibi yenu. Na shule pia umesomea huko
Nasomea huko huko.
huko huko. Vipi lakini mitihani yako ulivyoifanya una uhakika wa kufaulu?
Nao.
Uhakika wa kufaulu.
Nao.
Kwa tutegemee ufaulu, si ndio?
Ni kweli.
Haya, sasa hivi nataka tukushughulikie masuala ya macho, imradi tu ukiwa na kama Mungu akikujalia ukifaulu usiteseke kule unapoenda kwenye elimu yako, sawa?
Sawa.
Unaona maisha ambayo mnaishi ni maisha aina gani?
Maisha ni magumu.
Magumu sana, si ndio? Na ndugu zako si unaona pia.
Ndio.
Lakini sasa hivi tunajitahidi, nadhani umepitia mafundi umeona wanafanya kazi kule, si ndio?
Nimewaona.
Hebu washukuru maana jamani, tangia siku ya kwanza kabisa kuhoji familia huyu pia alikuwepo, tulimuhoji, lakini hatujawahi kumuhoji tena mpaka leo hii amekuja kwenye hii nyumba hapa, amekuta ndugu zake wanakaa hapa. Ulivyokuja siku ya kwanza kuona ndugu zako wanakaa hapa, ulistuka?
Nilisuka na nilishukuru kuona mazingira haya mazuri.
Tofauti na wale ambao walikuwepo kule siku ile kipindi kile cha mabati, si ndio?
Ndio, ni kweli.
I say. Hebu washukuru kwa wale wote ambao walikuwa wanatusapoti, wanaisapoti ndugu zako, na kingine wasisitize kuhusu mahitaji yako ya kwa ajili ya kutengeneza macho.
Mimi nawashukuru sana kwa msaada wote wanaotoa na pia wanaotuombea pia. Na sisi pia tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Nao maisha yao yaende vizuri sana. Ila kwa hilo waliofanya tunawashukuru sana.
Ndio. I say. Haya bwana, hebu waombe. Kuna baba zako, kuna mama zako, kuna kaka zako, kuna wadogo zako, kuna marafiki zako hapo wanakutazama. Hebu waombe kwa ajili ya kukusaidia masuala yako ya macho.
Mimi tu naomba msaada wangu ambao nisaidiwe kwenye hili jambo la macho, maana linanitesa sana kwa kweli. Kwa hiyo nilitaka tu msaada huu wanipatie ili niweze kuona vizuri kama wenzangu pia.
I say.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, kama umemsikia kaka anasema hivi, anahitaji msaada wa macho mradi tu aweze kuona kama wenzake wanavyoona. Anahitaji kupata faraja. Sasa hivi anasubiri majibu. Majibu akitoka amefaulu, asije akateseka huko anapoenda. Kwa hiyo kwa wewe ambao unaweza kumsupport, namba za simu zinapita hapo chini. Sisi BRT tumeamua tuende na hela. Kwa hiyo ina maana hapa huyu mtu hatutampeleka hospitali mpaka tutakapopata hela ya kumpeleka kule CCBRT. Tukipata kianzio chochote tutampeleka CCBRT. Chochote tutakachoambiwa kule tutakuja pia tutatangaza ni nini ambacho kinahitajika kwa ajili tu ya kumtibia ndugu yetu macho. Hebu sogea sasa karibu hapa, mzumu kidogo Adam, tuweze kumuona macho yake. Hebu fanya hivi. Macho yake umeona kama mtazamaji hapo yanacheza sana. Unaambiwa macho yake haya yanacheza, yanacheza. Kodoa hivi macho. Yanacheza sana. Naona yako tofauti kabisa na sisi. Ukiangalia macho yangu mimi na yake yako tofauti. Lakini mtazamaji wa DTV, yote ni shukrani kwa wewe ambao unaendelea kusupport hii familia. Shukrani kwa wewe ambaye tulikuwa naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika hii familia kwa ajili tu ya kuweza kuisaidia. Tuendelee nami kupitia hapa pa DTV. Mimi ni Fabian Saka. Until the next time.